Hii ni hadithi ya Daudi na Goliathi kutoka mtaa wa Beth kijijini. Katika mtaa wa Beth kijijini, kulikuwa na mvulana mdogo aliyeitwa Daudi. Alikuwa mtoto wa mwisho kati ya watoto wanane wa mzee Jesi, mfugaji maarufu wa mtaa huo. Daudi hakuwa na umbo la kuogopesha, wala hakuwa maarufu kama kaka zake waliokuwa wanajeshi wa serikali. Daudi alipenda sana kupiga gitaa lake la zamani akiwa porini, akiwachunga kondoo wa baba yake. Alijifunza sana kuhusu ujasiri akiwa huko. Mara simba alipotaka kuchukua mwanakondoo, alimkimbiza. Mara dubu alipotokea, alimtisha hadi akatoroka. Wakati huo huo, mtaa wa Beth kijijini ulikuwa ukitishiwa na kundi la wahuni waliotoka katika mtaa wa jirani uitwao Wafilisti Empire. Wao walikuwa na jitu lao, mtu mwenye mwili mkubwa sana aliyeitwa Goliathi. Alikuwa mwanamichezo wa zamani wa mieleka, sasa ni mlinzi wa genge la kihalifu. Kila siku Goliathi alikuja mbele ya mipaka ya Beth kijijini, akapiga kelele.
Kama mko na mtu jasiri, na aje apambane na mimi mmoja kwa mmoja. Mkinishinda, tutaacha kuwanyanyasa, lakini nikishinda, mtakuwa chini yetu milele.
Watu wote walitetemeka. Hakuna hata polisi waliothubutu kumkaribia. Kaka zake Daudi walikuwa miongoni mwa waliokuwa msituni. Siku moja, baba yake Daudi alimtuma kuwapelekea chakula kaka zake kambini. Alipofika, Daudi akamsikia Goliathi akiwatukana watu wa mtaa na hata kumkejeli Mungu. Daudi akashangaa.
Mbona hakuna anayemkabili huyu jitu? Mbona anazungumza kama Mungu hayupo?
Watu walimcheka, wengine wakasema, "Unajua nini wewe? Hii siyo kazi ya watoto wa kondoo." Lakini Daudi akaenda moja kwa moja kwa mkuu wa mtaa, Mzee Sauli, akasema,
Mimi nitapambana na Goliathi.
Mzee Sauli akamtazama akasema, "Wewe huna hata uzoefu. Huyu ni bondia wa zamani." Lakini Daudi akasema,
Mimi sijawahi kushindwa na simba wala dubu. Mungu aliyeniokoa huko porini atanisaidia hapa pia.
Akaambiwa atumie silaha za polisi, dauni, kofia ngumu na silaha. Lakini alipojaribu, alijikuta hawezi hata kutembea. Akavua kila kitu. Badala yake akaenda kwenye korongo ya mtoni, akachukua mawe matano laini, akayaweka kwenye begi lake dogo. Akabeba kamba yake ya kurusha mawe, kombeo, akaelekea kwenye uwanja wa wazi. Goliathi alipoona, akacheka sana.
Unakuja na mawe? Hii ni sinema au vita? Nitakufanya chakula cha mbwa.
Lakini Daudi akamwambia,
Wewe unakuja kwa kelele na mabavu, lakini mimi nakuja kwa jina la Mungu aliye juu, na leo utaanguka.
Daudi alichukua jiwe moja akalitumbukiza kwenye kombeo lake, akalizungusha juu ya kichwa chake, kisha fyaa, likapaa kwa kasi, likampiga Goliathi katikati ya paji la uso. Jitu likayumba, likadondoka kwa kishindo BOOM. Watu wote wakashangilia. Polisi wakapokea ujasiri mpya, wakakimbilia kuwatawanya Wafilisti Empire waliokuwa nyuma ya Goliathi. Kuanzia siku hiyo, Daudi akawa shujaa wa mtaa, si kwa sababu alikuwa mkubwa, bali kwa sababu alimtegemea Mungu kuliko mtu yeyote.